Na mtazamaji, naibu wa rais anayezungumza kwa ukali kwa kweli, Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua anaonekana kupewa nafasi mpya katika serikali ya Kenya Kwanza, akiwa yeye pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto wakiwa vinara wa serikali hiyo ya Kenya Kwanza, kulingana na ripoti ya hivi karibuni. Hii ni kwa mujibu wa ripoti iliyoagizwa na chapisho lililofanywa katika gazeti la The Standard Jumanne, ambalo inadai kuwa aliyekuwa mbunge wa Mathira hapo awali Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua anadaiwa kujiteua na kuwa mlinzi mkuu katika Ikulu. Kulingana na ripoti hiyo, jukumu jipya ambalo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kujikabidhi limeweza kutokea kutokana na wafuasi sugu wa mrengo wa Kenya Kwanza pekee ambao wataweza kuwa na nyadhifa za kupata uongozi huo katika Ikulu, wakiwemo ni wafuasi wa mrengo wa Kenya Kwanza, kinyume na baadhi ya viongozi ambao waliweza kuunga mkono mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, akiwemo Bi Martha Karua pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuweka wazi ya kwamba itaweza kuwa ngumu yule baadhi ya watu ambao hawakuweza kuunga mkono uongozi wa Kenya Kwanza kuwa katika nyadhifa za watu ambao huenda wakapata kazi katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Na Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuweka wazi ya kwamba akiwemo yeye ndiye baadhi ya viongozi wakuu katika mrengo wa Kenya Kwanza. Aliweza kuweka wazi ya kwamba hiyo ndiyo kazi yangu katika ikulu ya kudhibiti foleni na kuamua ni nani yuko mbele ya nani. Sote tunafahamu kwamba maneno haya yaliweza kuzua hisia mseto kutokana na uongozi wa Kenya Kwanza. Je, maoni yako ni yapi kuhusu jinsi gani uongozi huu wa Kenya Kwanza unaoongoza taifa hili la Kenya licha ya wao kuwa na upinzani mkuu kutoka kwa uongozi wa Azimio la Umoja? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.